Vunja mafungo yao. Sasa naomba utaenda kuandaa karatasi yako vizuri tu. Kwa nitoe kitu hapa. Naomba hii, naomba hii, naomba hiyo karatasi yako. Yes, hiyo hapo chini. Naomba andaa vijiti vitatu. Vijiti vingapi? Vitatu. Vidogo tu, vyembamba, vidogo tu. Saizi kama ya mkono wangu hapa hivi. Kidogo tu hivi. Tuko sawa sawa eh? Sikiliza vizuri sana. Vingapi? Vitatu. Na hapo kama utasahau andika hivi. Vijiti hivyo vitatu, andaa karatasi zako ngapi nazo? Tatu. Tuko sawa sawa? Andika neno hilo la Zaburi ya 107 mstari wa ngapi? 14. Zaburi 107 mstari wa ngapi? Wa 14. Utakapoandika, mfano rahisi. Naomba mtu mwenye naomba hiyo stick ya nani pale. Nitoe mfano fulani unielewe zaidi. Utakapoandika karatasi yako hivi, hapa juu unaandika navunja kila mafungo yaliyofunga maisha yangu. Sivyo eh? Nafunga na navunja kila mafungo yaliyofunga maisha yangu. Sivyo eh? Baada ya hapo utaanza kupangilia kwamba navunja mafungo kwenye eneo hili. Tuko sawa sawa? Sinaeleweka? Navunja mafungo kwenye eneo la uchumi, sivyo? Navunja mafungo kwenye eneo la uzao, sivyo? Navunja mafungo kwenye eneo la afya. Tuko sawa sawa? Navunja mafungo kwenye eneo la elimu. Navunja mafungo kwenye eneo la kilimo. Navunja mafungo kwenye eneo la biashara, unajua wewe. Tuko sawa sawa? Utakapomaliza utafanya hivi, shika mic yako. Kwenye hiyo karatasi yako utafanya hivi. Unaona ninachofanya hapa? Utafanya hivi. Kwenye ndio maana kukwambia andaa nini? Kijiti chako vizuri tu. Utakiweka hivi kama ninavyofanya hapa. Yes, si unanielewa? Si unaelewa inavyokaa? Unafanya hivi. Waache wakucheke, lakini lazima utatoka. Labda si kwa huyo Mungu aliyenituma. Yaani utatoka tu. Tuko sawa sawa eh? Ehe. Ukishamaliza kuandaa hichi kitu, tafuta kamba kako kafungia hapa. Tuko sawa sawa? Usifanye chochote. Zingatia malango ya masaa siku ya Jumatatu, na ikiwezekana funga. Amen. Ikiwezekana uko kwenye maombi ya nini? Ya mfungo. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kama uko kwenye nyumba za kupanga, nyumba za nini? Na hujawahi kupata mwelekeo wa kumiliki kwako, usisahau hilo hitaji hapa ndani. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Usisahau. Huwa nazungumza hivi tu, uwe makini sana na maagizo mnayoyatoa. Usije ukasindikiza watu kwenye miujiza. Tuko sawa sawa? Ehe. Andaa karatasi yako vizuri, ziwe tatu na vijiti vingapi? Zote funga hivi. Siku ya Jumanne utakuja na kimoja. Naeleweka? Siku ya Alhamisi utakuja na cha pili, sivyo? Na siku ya hitimisho Jumamosi utakuja na cha ngapi? Nimeeleweka? Sasa hivi vyote utavikamata kwenye yale malango ya masaa. Malango ya masaa. Lango la kwanza ni lango la saa 12 asubuhi. Tuko sawa sawa? Lango la saa 3 asubuhi. Lango la saa 6 mchana. Lango la saa 9. Tuko sawa sawa? Na lango la saa 10 na ngapi? 12. Pata dakika angalau moja hata mbili. Mwambie Mungu, naomba nikuone katika hili, ukiwa umeshika vile vitu. Tuko sawa sawa? Naomba nikuone katika hili, mafungo yaliyonifunga yavunjike. Tuko sawa sawa? Utakapokuja siku ya Jumanne, nitakuwa na operation ya kuhakikisha. Sikiliza, haijalishi umeomba mara ngapi, haijalishi umetafuta suluhu mara ngapi, tutakapofanya kitendo cha imani cha kuvunja na kuhakikishia, hautafika nyumbani, utapata.
Kushinda kwa ulevi, wewe njoo ukijua ulevi unaenda kuvunjika madhabahuni leo. Alikushinda kwa njia ya madeni, hakikisha tu kwamba mafungo ya madeni yatavunjika. Naeleweka? Sukuma jirani, mwambie jipange sawasawa. Mwambie tena jipange sawasawa. Amekuelewa eh? Amekuelewa? Amekuelewa? Ehe. Kwa hiyo hakikisha unaenda kufanya hivi kama nilivyofanya hapa. Usije ukaenda kutafuta fito. Wala jirani asijue unachofanya. Sio ukabeba kijiti huko na nao barabarani kama unaenda kupika. Tuko sawa sawa? Kadogo tuweka kwenye nini? Kwenye pochi yako, kwenye nini yako. Sivyo? Njoo tuanze operation hiyo. Mungu amenionyesha kitu cha ajabu sana. Kitu cha ajabu sana. Na akanipa maelekezo haya. Na haya maelekezo amenipa nikiwa njiani nakuja hapa. Niko kwenye gari. Akaniletea maono hayo. Natembea. Akaniambia hichi unachokiona mbele yako ndicho kinatakiwa kifanyike Jumanne. Tuko sawa sawa? Sasa uwe makini. Unaamini? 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 Unaamini au uamini? Unaamini? Basi inawezekana. Tuko sawa sawa eh? Haya, Yesu makofi kama umenielewa. Sasa mimi nimemaliza. Au kuna mtu ana swali hapo? Kuna swali? Si nimeeleweka? Si nimekaa vizuri? Aha. Kwenye malango ya masaa ulishapanda basi eh? Lango la kwanza ni lango la saa 12 asubuhi. Yaani pata tu hata kama ni dakika 2. Maana yake muda huo nitakuwa ninaunguruma. Haleluya. Yaani muda huo nitakuwa ninaunguruma humo. Lango la saa 12, lango la saa 3, lango la saa 6, lango la saa 9 na lango la saa 12. Iwe uko kazini, iwe upo wapi, pata angalau dakika 1 au dakika 2. Namwambia Mungu mafungo haya yavunjike. Haleluya. Namwambia Mungu mafungo haya yafanyaje? Yavunjike. Na nakuhakikishia kwa hichi nilichokiona, kwa hichi nilichokiona utamshangilia Mungu na hutachoka kumshangilia. Tuko sawa sawa eh? Sasa weka mkono hapo kichwani, chap chap.